Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda. Hiki ni kipindi ambacho kinajadili masuala mengi ambayo yanajitokeza katika maeneo tofauti Africa na vile vile ulimwengu. Wiki ambayo inakuwa na mambo mengi. Huko Ethiopia mzozo unaendelea, ile kabila la Tigrinya likiendelea kuteka baadhi ya maeneo na hata linaelekea katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis. Kumekuwa na fujo na rais wa nchi, waziri mkuu wa nchi hiyo kunradhi, Abiy Ahmed amesema kwamba ama amewataka raia wa Ethiopia kujikaza na kupambana na hao waasi ambao wanaelekea kuteka nchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa barani Africa, hususan katika eneo hili la Afrika Mashariki ambao ndio wanapakana na Ethiopia. Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuwa kati ya watu ambao walisema kwamba mzozo huo unatakiwa kutatuliwa haraka iwezekanavyo kati ya serikali na hao waasi kwa sababu ina madhara makubwa. Rais Uhuru Kenyatta vile vile alikutana na waziri mkuu wa Ethiopia kujadili swala hilo. Kwa hivyo ni jambo ambalo limetia wasiwasi sehemu kubwa ya Africa. Tunajadili swala hilo hivi leo na tunao kujadili swala hili tunaye ndugu Amin Mwidau, huyu ni msomi kutoka Canada. Hali namna gani? Habari za Canada?
Habari za Canada nzuri Paul, habari yako huko Nairobi? Nataraji wewe uko salama baada ya likizo fupi.
Salama kabisa, nimerejea baada ya siku nyingi, lakini Ali Manzu alichunga boma vizuri
Kabisa.
na baadaye tutakuwa na Profesa Fulbert Namwamba na ikiwa tutakuwa na wakati vile vile tutakuwa na Bwana Oyeyo kutoka hapa Nairobi ikiwa atafika kwa muda. Tunajadili swala hili na tunaanza na ndugu Amin Mwidau. Amin, wewe unasemaje kuhusiana na hii hali ya Ethiopia?
Kusema kweli, ndugu Paul, hii ni hali ya kutisha kwa sababu katika hii suala la kisiasa ile la geopolitics, Ethiopia ni imekaa katika sehemu moja very sensitive katika region ama kanda ya East Africa. Ukiangalia katika kwa upande wa magharibi kwao kuna Sudan, haswa ile Southern Sudan ambayo kwa sasa ya legalega. Ukiangalia kwa upande wa mashariki wako na Eritrea ambayo pia haina uhakika wa kisiasa. Kuna Somalia. Kwa hiyo ni sehemu moja muhimu sana ki geopolitics ambapo kwamba mzozo wowote utakaotokea Ethiopia, hasa kukitokea vurugu kama vile lilivyotokea Somalia, basi hii inaweza ikaleta athari kubwa katika sehemu ya Horn of Africa. Kutawezekana kukawa na ile issue ya small arm penetration kwa nchi kama Kenya, na hii ikasababisha tatizo la usalama. Vile vile kutokana na wingi wa makabila, Ethiopia ni nchi ambayo ina makabila zaidi ya 80. Kwa hiyo vita vikianza, kuna uwezekano mkubwa kwamba kukawa na mapigano makabila kwa makabila. Kwa hiyo kuweza kukatokea maafa makubwa ndani ya nchi, na vile vile wakimbizi kuja sehemu kama vile Kenya ambapo kwa hivi sasa tayari imezidiwa na idadi ya wakimbizi walioko nchini. Kwa hiyo usalama wa Ethiopia ni usalama wa East Africa nzima, na kuvunjika kwa Ethiopia ni kuchafuka kwa hali ya usalama ya kitaifa, na vile vile itakuwa ni sura mbaya kwa Afrika nzima, tukiangalia ya kwamba organization ya jumuiya ya nchi za Kiafrika, African Union, headquarters yake iko Ethiopia. Kwa hiyo kutakapotokea mvurugikano pale, itakuwa ni sura mbaya ya kwamba hiki chama cha Afrika ambacho kwamba moja ya lengo lake ni kuweka ustawi wa usalama katika continent ya Afrika itakuwa imefail. Kwa hiyo Ethiopia ni lazima irekebishwe katika suala lake la kisiasa na amani ipatikane.
Na asante sana vile vile na pacha wako Profesa Fulbert Namwamba ambaye yuko Marekani. Hali namna gani? Habari Prof?
Hali ni safi, tunaingia msimu wa baridi. Naanza na salamu zangu za kwanza kwa wana Weaverbird Salamu Club popote walipo.
Lakini sasa mimi nikiwa kama mwalimu au mhadhiri, ningependa kuelimisha watu kidogo ni akina nani wanapigana Ethiopia.
Naam. Naam.
Basi mimi nitachukua approach tofauti na mwenzangu. Pale kuna watu wanaojiita Tigre. Kuna mkoa unaitwa Tigre na wale watu wanaitwa Watigrai na wanazungumza lugha ya Kitigrinya. Ukienda Eritrea, walio wengi pia ni Watigrinya na wanazungumza lugha ya Kitigrinya.
Naam.
Ukirudi Ethiopia, wale Watigrinya na wanaoitwa Amhara ndio walikuwa wanaitwa taifa la Ethiopia za zamani, ambao lugha yao ilikuwa na maandishi yao ilikuwa ya Ge'ez. Kwa hivyo wa Amhara, wa Tigrai na wa Tigrinya wa Eritrea, lugha na tuseme mila zao ni sawa. Serikali ya TPLF ilipokuwa imesimamia Ethiopia, walikuwa ni wanamgambo waliotoka Tigre, wakaja wakayashinda majeshi ya Mengistu Haile Mariam na wakasimamia Ethiopia. Halafu wakaivunja Ethiopia kwa makabila, majimbo ya kikabila, na kuhifadhi kuwa upande wao unaitwa Tigre. Wakatengeneza, wakashikanisha mikoa mitatu wakayaita Amhara, halafu Oromia. Na nieleze Oromia, wa Oromo ni wale tunaita Kenya wa Borana, wa Burji, wa Gabra na pia Orma walio pwani ya Kenya. Kwa hiyo upande wa ukubwa wa nchi wa Oromo ndio wengi, na pia kwa wingi wa watu wa Oromo ndio wengi Ethiopia. Mara ya kwanza Muoromo kuwa mkubwa wa Ethiopia ni Rais Abiy Mohamed, lakini shida ni kuwa Waoromo walifikiria kuwa yeye atawasaidia wawe na jimbo lao. Abiy Mohamed yeye amechukua akatengeneza chama ambacho kinashika Ethiopia yote, akatengeneza chama kimoja na kupiga marufuku vyama vingine. Shida ni kuwa Watigrai wana majeshi 250,000. Ni kusema kila anayeweza kubeba bunduki kwa mkoa wa Tigre ana bunduki. Majeshi ya Ethiopia ni 140,000. Kwa hiyo Watigrai wapiganaji ni wengi kuliko jeshi la Ethiopia. Basi hiyo background nataka kuweka hapo, alafu tutakapozidi kuongea nitaeleza vile ile hesabu ipo.
Naam, asante sana. Tukienda kwa ndugu Amin, umeona hali ilivyo na Ethiopia ni sehemu ambayo ni kubwa sana. Ni mji kama mji wa Addis Ababa umeheshimiwa sana kwa kuwa makao makuu ya nchi za Umoja wa Afrika tangu siku za OAU, siku za kina Muammar Gaddafi. Na sasa kuna wasiwasi kwamba wapiganaji wanaelekea maeneo ya Ethiopia, na msimamo wa Rais Abiy kwamba raia wajitokeze vile vile walinde nchi yao, yani wapigane na hawa Watigrinya ambao wanakuja kutaka kuteka miji mingine, maanake wamekwisha teka baadhi ya miji. We unasemaje kuhusiana na hilo?
Ninalosema ni kwamba hivi vita vitakuwa si rahisi kwa Tigray People's Liberation Front, kwa sababu walipoungana na vikundi vingine hapo awali wakaweka ile Ethiopian People Revolutionary Democratic Front, ilikuwa ni wao pamoja na makundi mengine yalikuwa yakipigana na dhidi ya serikali ya Mengistu Haile Mariam, na vile vile wakati ule walijumuishwa na wapiganaji wa Eritrea ambao walikuwa wakipigania uhuru wa nchi yao. Kwa hiyo kundi lile lilikuwa ni kubwa zaidi, lakini kwa sasa kuna uhasama baina ya Eritrea pamoja na hawa wapiganaji wa TPLF, japokuwa wote ni Watigre kwa kimila ama kwa kikabila. Kwa hiyo mwanzo, kama waweza kumbuka, katika vita hivi vilipoanza, serikali ilipata ushindi wa mapema zaidi kwa sababu walikuwa na ushirikiano pamoja na Eritrea. Na baadaye, baada ya kelele nyingi za kimataifa zilipotokea, wa Eritrea walirejea nyuma kidogo na serikali nayo kidogo ikawa imelemewa na wapiganaji wa Tigray. Lakini tutambue kwamba katika majeshi ya Ethiopia Sidhani kama kwa hivi vita walivyofanya vya awali ama vya mwanzo wametumia Air Force yao, kwa sababu ingeweza kuleta maafa makubwa sana. Lakini ikiwa kutakuwa na tisho ya serikali kuanguka ama kutakuwa na tisho kwa kuvamiwa mji mkuu kama vile Addis Ababa, basi tutegemee kwamba kutakuwa na vita vyenye maafa mengi sana, kwa maana kuna uwezekano mkubwa wa Eritrea kuingia katika vita hivi na vile vile Ethiopia kutumia silaha zao kali zaidi kama vile za Air Force kushambulia wanamgambo wa TPLF. Kwa hiyo kile kitakavyokuwa, kutokana na uzoefu wa nchi za nje na viongozi wa TPLF, kwa mfano kiongozi wao ule Debretsion Gebremichael, huyo aliwahi kuwa naibu wa waziri mkuu wakati wa uongozi wa Haile Mariam Desalegn, na wakati wa Meles Zenawi alikuwa ni waziri wa communication. Kwa hiyo si kama huyu si mtu ambaye kwamba malezi yake kwa miaka 10 ama 20 ama 30 iliyopita alikuwa mwituni. Huyu alikuwa ni technocrat kwa muda wake mwingi katika utendaji kazi wake serikalini. Kwa hiyo anazo network, anazo connection na anazo communication channels na watu wengi sana ulimwenguni, na bila shaka kutokana na kuingilia kati kwa Marekani na vile vile shirika la African Union kupitia kwa Obasanjo ambaye ndio ambassador wa swala hili la Horn of Africa, na vile vile ndugu Museveni pamoja na Rais Kenyatta, kuna matumaini ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kukapatikana suluhu ama at least kukapatikana na kusimama kwa vita kwa muda ili ipatikane political solution, kwa sababu hakuna mshindi yeyote atakayepatikana kupitia kwa vita. Yeyote atakayeingia atapambana na mtu mwingine. Tutachambue kwamba katika makabila manne makubwa Ethiopia, hawa Waoromo ndio namba moja, wa pili ni Amhara, watatu ni Wasomali, wanne ni Watigray. Watigray ni 5% ya population ya Ethiopia. Kwa hiyo kuna makundi mengi mengi zaidi, na ndio maana ukasikia hivi juzi wakitangaza kwamba wameshirikiana na makundi mengine yenye kutaka serikali kuondolewa katika uongozini. Kwa hiyo kile itakavyokuwa, there will be no military solution kwa hii conflict. Lazima solution itakayopatikana iwe ni ya kisiasa na hali ya kisiasa katika, kama vile profesa alivyoelezea, baada ya kuingia kwa Meles Zenawi walijikita zaidi katika masuala ya ile ethnic federalism, ni kwamba kuweka majimbo kulingana na makabila. Kwa hiyo lazima kupatikane na political solution, lakini vita haviwezi kuamua shida za Ethiopia.
Naam, Profesa Namwamba, katika kutaja mawaziri wakuu wa Ethiopia, wengi wamekuwa katika jeshi kama kina Zenawi na kadhalika, wamekuwa madikteta kwa kiasi fulani. Unafikiria huyu ambaye hajakuwa kwenye jeshi, huyu wa sasa, unafikiria mkondo wa kukabiliana na haya mapigano atachukua mkondo upi? Atachukua mkondo wa diplomasia wakati watu wanakuja na mitutu ya bunduki mji mkuu?
Shida hata kama Abiy Mohamed si mwanajeshi mbeba bunduki, alikuwa upande wa ujasusi, intelligence, tena kwa serikali iliyosimamiwa na Meles Zenawi. Na ikumbukwe Meles Zenawi wajomba wake wanatoka Eritrea, na ikumbuke Isaias Afwerki wajomba wake wanatoka Tigray. Sasa huyu alikuwa upande wa ujasusi, kwa hivyo ingawa si mbeba bunduki, ana wanajeshi fulani. Na ikumbukwe kuwa sisi wa Kenya wapenda amani, isilazimike mfikirie kuwa wa Ethiopia wanapenda amani. Kuna wale wanaopenda kusuluhisha kijeshi. Sasa kijeshi hiki kina kizungumkuti na ni jambo la kuogofya sana. Mumesikia kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya majeshi ya Ethiopia yaliyo Somalia. Kinachofanyikana ni kwa kwenye majeshi yaliyo nje ya Tigray, Waoromo na Waamhara walio kwenye jeshi wamewakamata na kuwatia nguvuni Watigray wote ambao wako kwenye jeshi. Halafu nimesikia jambo la kuogofya lingine ni kuwa Sasa Rais Abiy Mohamed Ahmed anasema Watigray wote walio Addis Ababa wanashikwa na kuwekwa nguvuni, akisema kuwa hawa wote ni majasusi wa TPLF. Kwa hivyo hili jambo Ethiopia halijafanyika kabla ya hapo kuwa utashikwa sababu ya kabila lako, na ni vigumu. Ndivyo jeshi la Ethiopia haliwezi kurudi kuishika Tigray. Tigray, kama yeyote wenu ametembea huko Ethiopia, Tigray na hata Eritrea ni milima, iko kama kutoka pale katikati ya Baringo ukienda juu Rift Valley, pale Iten ni milima na mabonde. Chukua hiyo uonayo Iten uongeze mara 10. Kwa hivyo jeshi la Ethiopia sasa linasukumwa, lakini sasa vile Watigray wanawekwa nguvuni na wa Oromo na wa Amhara hawapendi kuwa serikali ya TPLF ilikuwa imechukua wilaya kama tatu za wa Amhara na kuzichukua zile ambazo zina uzalishaji wa tuseme malisho na pia kuweza kupanda agriculture. Sasa iko shida pale ni kwa TPLF wakiingia Addis hawataiweza kuidhibiti, sababu Addis Ababa iko katikati ya mkoa wa Shoa ambao uko katikati ya Waoromo, na Waoromo walikuwa hawawataki Watigray kualia mabega. Kwa hiyo hata TPLF ikishinda haitashikilia. Kwa hiyo ni lazima nakubaliana na mwenzangu wapate suluhu la kidiplomasia. Shida ni je, wanataka kusikia? Kwa hivyo Abiy Mohamed, ingawa si mwanajeshi mbeba bunduki, akiwa alikuwa kwenye intelligence, ni mtu ambaye anaamini kusuluhisha vitu kijeshi.
Naam, ndugu Amin, huyu bwana Abiy alishinda tuzo ya amani ya Nobel majuzi na ametoa matamshi juzi ambayo hata akafutwa kwenye mtandao wa Facebook kwa sababu yalichukuliwa kama ya kichochezi. Hii inamweka katika hali gani? Maanake unapoangalia watu ambao walishinda tuzo ya Nobel kama kina Desmond Tutu, Nelson Mandela, Yasser Arafat na Isaac Rabin, ni watu ambao walikuwa wanaendelea kuweka amani kwa muda mrefu, pamoja na kwamba pengine kulikuwa na fujo kwa kiasi fulani kabla ya hapo. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Yeye namweka katika fungu moja na Rais Barack Obama. Obama alipoingia kwenye urais alipata Nobel Prize kwa sababu ilikuwa aliashiria kwamba atakuwa ni kiongozi wa amani ulimwenguni, lakini baadaye akaenda kwenye vita naye. Kwa hiyo kuna ile reality ya nchi, na wanasiasa wanasema all politics is local. Kwa hiyo Abiy alipoingia alikuwa kwanza jambo lake kubwa ni kuondoa mizozo ya Ethiopia na majirani wake. Kwa hiyo akaenda akaweka usalama na Eritrea. Kama vile profesa alivyosema, Abiy Ahmed alikuwa ni intelligence officer katika serikali ya Ethiopia. Kwa hiyo alijua zile threats za nchi zilikuwa mahali gani. Kwa hiyo ili ku deal na threats za nchi za ndani, ilibidi kwanza aweke usalama na majirani wake. Kwa hiyo alijaribu kuweka usalama, akajaribu kuweka amani katika zile kanda za ile Horn of Africa. Lakini reality ya kwamba alipoingia kwenye uongozi tayari kulikuwa kuna shida ndani ya nchi, na hizi shida ndio zilizomfanya Haile Mariam Desalegn aliyekuwa waziri mkuu wa kitambo kuachia wazi ile hatamu za uongozi, na ndipo Abiy alipochaguliwa. Kwa hiyo hivi ni masuala ya survival, ni masuala ya survival, japokuwa yeye ni mtu wa amani aliyependa amani, lakini threat iliyoko ni ya kijeshi, na threat ya kijeshi hii ni lazima alikuwa aitatue kwa kijeshi, kwa sababu hakuanza yeye kwenda kufanya vita, japokuwa projection yaonesha kwamba yeye amepigana na Tigray, lakini walioanza vita ni TPLF baada wao kushambulia kambi ya kiserikali wakiwa na hofu kwamba wangeweza kushambuliwa. Na yote haya tutambue ya kwamba yalitokana na amuzi la Abiy Ahmed aliposema kwamba kura haziwezi kufanyika kutokana na shida za COVID-19. Kwa hiyo alikuwa kidogo ziwe delayed, lakini watu wa Tigray province wakaendelea wakasema no, sisi tutapiga kura, wakachagua viongozi wao, na ndio tishio hilo likaleta vita. Kwa Kwa hivi ni vita ambavyo kwamba vingekuwa ni vita ambavyo alikuwa haviwezi kuepukika. Ilikuwa either vitokee wakati ule ama baadaye siku za mbeleni zitokee, kwa sababu ile decision ya waziri mkuu wa Abiy Ahmed kuvunjilia mbali ile Ethiopian People Revolutionary Democratic Front ili kuanzisha chama chake kipya cha Prosperity Party, kilikuwa lengo lake ni ku isolate wanasiasa wa Tigray ambao walikuwa ni wenye kutawala katika enzi ya Meles Zenawi. Kwa hiyo tatizo hili lingetokea tu, si baada ya vita hivi tu ama si kwa sababu ya vita hivi, lakini kulikuwa tayari kuna mvutano wa kisiasa, na mvutano ule wa kisiasa baadaye ukageuka kuwa ni vita baina ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ndugu Abiy Ahmed nia yake ilikuwa ni kuleta amani katika kanda zile za Horn of Africa, na tegemeo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba amani pia iweze ikapatikana kwa ndani ya nchi kupitia kwa harakati za kidiplomasia, na ni matumaini yangu kwamba amani hii itapatikana haraka na si ya kuchelewa, kwa sababu maafa yashaanza kuonekana, especially kwa kutokana na kutopata vyakula, hii famine katika sehemu ile ya Tigray na pia sehemu nyingine za Amhara, kutokana na mashambulizi ya baadhi ya mashamba ambayo ilikuwa ndio tegemeo la mazao ya wananchi katika sehemu hiyo.
Naam, asante sana. Profesa Namwamba, ukiwa Marekani, nimetaka kujua maoni yako kuhusiana na hili swala la kumekuwa awali na makundi ya waasi, wakati mwingine kulikuwa na la Oromo na kadhalika. Nini unafikiria imekuwa inafanyika kwamba haya makundi ya waasi yanakuwa na nguvu zaidi katika kukabiliana na vikosi vya serikali?
Chanzo cha hiki ni kihistoria, ndio ningependa leo kuelimisha watu. Unaenda kwa historia ya Ethiopia. Mfalme Haile Selassie na wafalme waliokuwa kabla hapo wengi walitoka kwenye jimbo la Amhara na tuseme jamii ya Amhara, na walikuwa wamewalalia mabega wa Ethiopia wengine. Ni kusema kuwa makabila mengi kama yale yaliyo karibu na mpaka wa Kenya alikuwa amekaliwa mabega. Waoromo walikuwa hawana pumzi.
Naam.
Watigray hawakuwa wamefurahia kusimamiwa na ndugu zao kutoka kule Amhara. Mengistu Haile Mariam yeye alikuwa nusu Muoromo nusu Amhara, lakini yeye hakuwa anafuatilia ukabila. Yeye alikuwa anafuatilia sera za kikomunisti na kugeuza nchi vile. Sasa TPLF walipoingia na kumng'oa Mengistu, walileta ukabila Ethiopia. Shida yao ni kuwa hiyo mikoa au majimbo waliotengeneza walikuwa wamewalalia yombo wale mawaziri mkuu ambao waliwekwa kule. Haya, turudi huku chini, walio Ogaden wa Somali ambao ndio watatu kwa wingi Ethiopia, walikuwa wameona kuwa pia nao wameonewa na hawana nafasi za kazi na nafasi zingine. Waoromo walikuwa wanaona kuwa wameonewa na wa Amhara. Watigre walikuwa wameona kuwa wameonewa. Sasa Watigre walipofika pale wakaleta ukabila, sababu wakasema eti mkoa wao ulikuwa nyuma kiuchumi sababu ya miaka mingi. Wakachukua fedha nyingi za nchi wakaweka maendeleo mengi.
Naam.
Mji wao wa Mekele wakaujenga, university wakaijenga kule karibu na Mekele, wakafanya maendeleo mengi, na hawa wa Oromo hawakufurahia, wakaanza Oromo Liberation Front.
Naam.
Na ikumbukwe saa hii wale wameungana saa hii na Watigre si Oromo Liberation Front, ni chama kipya kinaitwa Oromo Liberation Army. Kwa hivyo kile kuwa unaona kabila fulani ndio liko sawa na wengi na watu wako wanaonewa, ndio kinalete ni ukabila. Sasa wakati huu ukabila ndio shida, na shida ni kuwa Ethiopia ndio inasimamia uthabiti wa Somalia. Kwa hiyo Ethiopia, vile alivyosema ndugu Mwidau, Ethiopia ikisambaratika katikati, Somalia iko na shida, sababu sekta hata hiyo inayoshikana karibu na Mandera inasimamiwa na wa Ethiopia.
Tutakuwa na shida ya kujaza hapo udhabiti wa Somalia. Ilikuwa shida na Eritrea, lakini hiyo wamesuluhisha. Sasa Ethiopia inavunjika kutoka ndani, na mimi yeah, so.
Naam. Naam, asante. Huyo ni Profesa Fulbert Namwamba ambaye yuko Marekani kule, na vile vile tunaye ndugu Amin Mwidau, msomi kutoka Canada, ambaye vile vile anatoa hoja zake kutoka huko. Na kabla tujakwenda mapumziko, ningependa kumtambulisha Bwana Oyeyo Onchiri. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo ya barabara ya Mombasa Road najua imeleta utata.
Imejazana kujazana, lakini tunaelewa sababu ikimalizika basi nywe hivyo basi.
Tutakuwa nywe, tutakuwa kama Ulaya, sio? Kwa hivyo tutarudi nawe kwa muda usiokuwa mrefu katika swala hili la Ethiopia, na tunajadili kwa kina na tathmini kuhusiana na hali ilivyo Ethiopia.
Asante.
Kama nilivyosema, tunao wageni kutoka Marekani, hali kadhalika Canada na mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko.